Wanga.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi, abandu ba Lumakanda, abandu ba Lugari, mulembe, mulembe bosi, mulembe handi, mulembe sua. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga. Mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Na pia mimi ni governor wa kaunti ya Homa Bay. Na leo tumekuja na viongozi wa chama cha ODM. Tumekuja kwa niaba ya chama kwa sababu baba yetu, mnajua Raila Amolo Odinga alikuwa kipenzi chenu hapa na alikuwa rafiki sana na Mheshimiwa Jirongo. Walikuwa wametoka mbali pamoja na wamepiga siasa pamoja mpaka wakati wa 2022 wakakuwa Azimio pamoja. Na mimi niko na uhakika leo baba angekuwa hai, angekuwa hapa pia kuomboleza. Na sisi kama jeshi yake ambaye ametuacha nyuma tukichunga chama, pia tulisema lazima tufike tuomboleze na watu wa Lugari na tuomboleze pamoja na kiongozi wetu pia hapa Mheshimiwa Nabii Nabwera ambaye ndiye mbunge wa hapa katika chama cha ODM, na pia Mheshimiwa mama anayetoshea ndani ya skirt, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa Elsie Muhanda. Na vile mumeambiwa na Deputy Party Leader na hata Mheshimiwa Junet, tumekuja pia na salamu ya party leader wetu. Na party leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Meona hata ile mboga tumekuja nayo, yeye pia ametutuma na mboga tulete hapa. Mmeshukuru? Mmepokea salamu? Na pia party leader mwenyewe atarudi, atakuja yeye mwenyewe awatembelee. Na mimi pia kama governor wa Homa Bay, nikija hapa Kakamega, nimezungumza na counterpart yangu ya hapa Kakamega, anaitwa Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa. Pia amenituma nilete salamu yake. Sijui kama mumepokea. Asante sana. Asante sana. Sasa huyu jamaa Mheshimiwa Jirongo ambaye tumekuja hapa kumwomboleza si mtu wa kawaida na si mtu hivi hivi. Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima na amekuwa ni kiongozi wa kitaifa kando ya kuwa kiongozi wa jamii ya Waluhya. Yeye ni kiongozi msema kweli. Mkikumbuka juzi akiwa na matanga pale ya mtoto wake, si kama wanaume wengine wanajificha ficha hivi na hivi. Yeye alileta kila mtu mbele, akasema huyu ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, na msinilaumu, macho ndio imekuwa kubwa. Hiyo ndio alama ya mwanamume kamili. Sasa kesho, kesho kutwa hautaona watu wanajitokeza ati mimi pia nilikuwa, mimi pia nilikuwa, kwa sababu yeye mwenyewe aliwatambua. Na huyo kumbe ni mwanaume Mluhya kamili, anatambua jamii yake kila mahali ambako wako. Sasa mimi nikienda kumalizia, sisi kama chama cha ODM, kuna watu wengi ambao wamesema wakitazamia ya kwamba ati vile baba yetu Raila Amolo Odinga ametuacha, ati sasa chama itafifia, chama itarudi chini, chama itakufa, chama itaisha. Lakini mimi vile nimewaona hapa Lugari, nimejua kwamba kweli Chama cha ODM, chama cha baba, kiko hai na kiko kinapanda nguvu na kinaendelea kuwa na nguvu zaidi. Na kumbe baba alijua chama si viongozi wa juu. Chama ni viongozi wa grassroots. Chama ni viongozi wa chini. Chama ni kiongozi ya polling station. Chama ni kiongozi ya branch. Chama ni kiongozi ya county. Chama ni MCA. Chama ni mbunge. Chama ndio hawa, ndio inafanya chama iwe na nguvu. Na mimi nataka kuambia kama wanachama, msikufe roho na msilegee, tukaze kamba, tujenge chama, tuunde chama, tuungane. Tuwe kitu kingapi? Kitu moja. Mimi kama chairperson wa chama nationally, nataka kuwaomba tuungane kama chama. Wanachama wote ni wanachama wa Raila. Tusikuwe na ubaguzi, tusiweke watu wengine kando na wengine kando, tuweke watu wote wawe nini? Pamoja. Kitu kingapi? Kitu kimoja. Na mambo yoyote ambayo iko, hakuna jambo ambayo haiwezi kutatuliwa. Wazee wakikaa pamoja na kina mama, mambo yote itafanya nini? Itatatuliwa. Na sisi tuko ndani ya broad-based government vile mmeambiwa. Na sisi tuliungana pale tukasema baba alipiga sahihi pamoja na president. Kasema tukae pale ndani ya broad-based. Kwa sababu vile watu wengine wanalipa ushuru ndio vile watu wa Lugari pia wanafanya nini? Wanalipa. Na pia vile watu wa Kakamega ndio wanafanya nini? Wanalipa ushuru. Na lazima wapate maendeleo. Na mimi niko na furaha kwa sababu ukiangalia hapa Kakamega utaona pale hospitali kwa sababu ya hii mambo ya broad-based inaendelea. Ile stadium inaendelea. Ile airport inaendelea. Hii barabara yetu hapa kutoka Turbo ukienda Makutano mpaka huko Siakanda Sibendu inaendelea. Hiyo ni broad based ama si broad based? Tunaendelea na hiyo kwa sababu chairman ya broad based pia ako hapa. Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipiga kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara. Tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya ako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho na Wandayi na Mbadi na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Waluhya wako na nini? Western iko na nini? Tunaongea Western ya ODM iko na nini? Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Na tukishakuwa kwa meza tukubaliane, vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi? Mbele. Kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Sasa tuko ndani ya broad based, lakini tunataka kuhakikishia wanachama tutaunda serikali ijayo mbele, lakini kama tumeshakubaliana vile tutaenda wapi? Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki na Mungu awalinde. Na vile tumekuja, najua tumekuja na mboga. Huyu Mheshimiwa Nabii, mimi najua niko na kazi na yeye hapa tena. Tuko na shule ya kufungua, lazima tutarudi tena kufungua hiyo shule kwa sababu anachapa kazi ama achapi? Mama wa skata anachapa kazi ama achapi? Asante sana. Najua tumekuja na mboga, lakini mboga lazima ikuliwe na ugali. Sasa mimi nataka kuambia hao viongozi tutoe ugali hapa.
Mboga na nini? Sasa watoe ugali. Wananchi pia nabii yako hapa na nyinyi. Atapanga kila kitu hapo leo. Sasa Mheshimiwa Osotsi.